Uhali gani mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Lela Media, naamini unaendelea vizuri na upo salama kabisa. Ni wakati mwingine ambapo tunarudi na taarifa tofauti tofauti zinazogonga vichwa vya habari hapa nchini, lakini pia nje ya nchi. Sasa kwa leo kuna taarifa ambayo imetoka, nimeona Simba yankawaletea na nyie mkapata kujua, muone ni jinsi gani ambavyo Mheshimiwa Tundu Lissu aliyeko magerezani sasa hivi amefungwa kwa kesi ya uhaini, lakini ni jinsi gani ambavyo watu nje wanampigania kwa namna moja ama nyingine. Sasa taarifa inasema Profesa Tibaijuka amwomba Rais Samia kumwachia huru Tundu Lissu. Waziri wa zamani wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Profesa Anna Tibaijuka amemshauri Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kutumia hekima na busara zilizomwongoza kutangaza sera ya 4Rs ili kumaliza changamoto zinazomkabili mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu. Kupitia ukurasa wake wa mtandao wa X Julai 13, 2026, Profesa Tibaijuka amesema amani kesi inayomkabili Lissu haikamiliki na hivyo amependekeza hatua ya kumwachia huru. Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais, naendelea kushauri kwa dhati Tundu Lissu aachiwe huru kwani kesi haikamiliki. Hekima na busara iliyokufanya kutangaza sera ya 4Rs mara ulipoingia madarakani ikuongoze tena katika jambo hili, aliandika. Aidha, Profesa Tibaijuka amesema taarifa zinazotolewa na baadhi ya vyombo vya habari vya kimataifa kuhusu hali hiyo zimeibua hisia mbalimbali kwa wananchi, hususani vijana, huku akieleza kuwa zinaweza kuathiri taswira ya Tanzania kimataifa. Simulizi hizi za kutisha za vyombo vya habari vya kimataifa zinaibua hisia kali hasa kwa vijana, hata wazee. Tumekumbushwa kadhia ya Operesheni Sogeza iliyounda vijiji vya ujamaa 1974 mpaka 1976. Taarifa hizi zinaathiri kikubwa taswira ya taifa letu na maslahi yake, alisema. Katika ujumbe wake, Profesa Tibaijuka amesisitiza umuhimu wa kutafuta muafaka kupitia uwajibikaji na maridhiano, huku akiwataka Watanzania kuwa na hofu ya Mungu na kuliombea taifa. Amehusisha pia kauli yake na tukio la kushambuliwa kwa risasi kwa Tundu Lissu mwaka 2017, akisema ni jambo linalopaswa kutafakariwa katika muktadha wa imani na hatima ya maisha. Hayo yalikuwa ni maneno ya waziri wa zamani Anna Tibaijuka, profesa huyu ambaye anajaribu kuangalia ni jinsi gani ambavyo hili swala linaweza likasoviwa kidiplomasia, kwa maana ya kukaa meza moja, lakini pia rais anaweza akatumia nguvu alionayo kuweza kumwachia huru, maana mpaka sasa ni siku nyingi, takribani mwaka na miezi toka amefungwa, lakini pia kesi yake imekuwa kama movie au series ya Isidingo. Imekuwa ni movie ambayo haiishi, yani kila kunapokucha wakikutana mahakamani linaibuka hili linaibuka lile, kitu ambacho si sawa, na mtuhumiwa anaendelea kukesha kukaa magerezani na huku ana familia. Kuna ripoti nyingine pia kama mmeiona, imeripotiwa na BBC ambayo inamuonyesha pia mke wake ni jinsi gani anaumia na mume wake kuendelea kukaa mahakamani kwa muda mrefu, kiasi ambacho anasema anashindwa pia hata kuongea na watoto wake, ni jinsi gani awaambie sasa waweze kuelewa kwamba kile kilichotokea kwa mzee wao ni mambo ya kisiasa tu. So ni vitu ambavyo naamini kama tu rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaweza akatumia busara ili kuweza kumwachia Tundu Lissu aendelee na maisha yake, kwa sababu si Tundu Lissu tu anayeathirika katika hili, lakini pia tukae tujue ana familia yake, ana watoto, ana mke, ana ndugu wanaomtegemea, lakini pia ana familia ambayo inamtegemea kama baba. So kadri anavyozidi kukaa gerezani, maanake ndivyo ambavyo muda unazidi kuwa mbaya zaidi kwa familia yake, hali inakuwa mbaya zaidi kwa mke wake, watoto wake, lakini pia kwa ndugu zake. Na mazingira ya magerezani wote tunajua yalivyo, na yule ni mtu mkubwa tu, mtu mkubwa wote tunajua ni mwanasheria mkubwa sana Tanzania. So ni vitu vingi ambavyo vinaendelea, lakini pia rais wa TLS pia Mwabukusi amejaribu pia kulizungumzia sana hili. So ni kitu ambacho kama kinaendelea, lakini mwisho wa siku kinakuwa kina impact kubwa sana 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 sana, kwa sababu watu wanaona, na sasa hivi vyombo vya habari vya kimataifa vinaripoti matukio mengi ambayo yanaendelea, kitu ambacho kinaweza kikaharibu pia taswira ya nchi yetu kwa haya yote yanayoendelea. Sasa nkaona ngoja naweza labda nikapata maoni pia ya wananchi wengine wanasemaje kuhusiana na swala hili jinsi ambavyo limekaa. Kwa kwanza tulianza na Herbert Msangawale, yeye akasema yale yaletayo amani sasa yamefichika, msiyaone kwa maana Bible verse imeandikwa. Lakini mwingine anaitwa Alfred Mkubwa, yeye anasema God bless you Tibaijuka. Wakati Raila Yasini yeye anasema wanaomsema vibaya mtetezi wa wanyonge Tundu Lissu wote walaaniwe. Lakini huyu anaitwa Omari Makuka, yeye anasema huyu alitusaliti na viroba vya pesa zetu. Huyu unaona na interest zake, personal interest zake na Profesa Anna Tibaijuka, so amejaribu kulileta hapa. Lakini huyu mwingine anaitwa Abdurazak Ali Shemla, yeye anasema pamoja na kuwa profesa elimu yako pamoja na kuwa profesa elimu yako inahitaji huyu naona anamuataki profesa kwa kile alichokisema. Lakini kuna mwingine anaitwa Jumanne Musa, yeye anasema kazi na utu jamani. Lakini mwingine anaitwa Avith Mshumbus, yeye anasema hivi mtu ukitoa maoni yako bila matusi unapungukiwa nini? Anauliza, lakini akaendelea kwa kusema na ukiona wasio na akili wanataka kuwaongoza wenye akili, ujue sasa ni kazi kubwa. Hivi ni wapi Profesa Anna Tibaijuka amekosea? Je, ni kwa nini hamtukane? Anajaribu kuuliza, lakini changia maoni yako bila matusi. Hiyo ndiyo busara na ukomavu wa mijadala. Mwenye macho ambiwi tazama, na kama hujui kusoma hata picha hauoni. Huyu yeye ni Avith Mushumbus amejaribu kutoa maoni. Ni kweli kama wewe unaona kitu hakikuhusu au huna mpango nacho, unakipita tu, sio lazima utukane, uongee matusi, si vizuri sana. Lakini mwingine anaitwa Al Muhammad, yeye anasema katumwa na kanisa huyo. Mwingine anaitwa Floriana Kalani, yeye anasema kila aliyepitia darasani anaelewa maana ya msemo huu, hakuna marefu yasiyo na ncha. Hata kabla hatujasoma misemo hii ilikuwepo. Tunadhani nani aliandika na aliona nini? Tuendelee kuomba, mwisho unakuja. Maandiko yanasema mwenye haki wake hataachwa. Tanzania, Mungu hakutuumba ili tupate maumivu tunayopata Tanzania. Mungu yatosha, usituache Tanzania. Lakini mwingine anaitwa Olaigwani Kupuyo, yeye anasema I think Professor Tibaijuka you are a lawyer by profession. Let me remind you that what is keeping that guy behind bar in the case which is upon the court to decide otherwise. And what provision of law the president is empowered to out the power of the court. The power of pardon which is vested on the president doesn't apply in this case due to the stage where It is by now in the court. Hence, let the court enjoy its adjudication power with undue influence from anywhere. So huyu yeye amejaribu kutoa naye maoni yake kwa staili hiyo. Lakini wa mwisho kabisa anaitwa Juma Njiku, yeye anasema mama, umenikumbusha mateso ya vijiji vya ujamaa 1974. Nyumba yetu ilibomolewa kwa nguvu, tukalala nje mwezi mzima, tuliteseka kwa baridi kali. Tulipokwenda huko vichakani, makao mapya, hapakuwa na maji wala huduma yoyote. Mashamba yetu tuliyaacha kilomita 7 na zaidi, malisho hali kadhalika. Mbolea haikuweza kufika mashamba. Miaka 10 ardhi ilibomoka kila mahali kwa sababu ya njia za mifugo. Tulipata hasara kubwa sana kwa sera ya Nyerere, tunastahili fidia. Okay, anyway, so hiyo ilikuwa ni taarifa ambayo nimeamua nikuletee. So ni jinsi gani ambavyo watu wanazidi kumpambania Tundu Lissu aweze kutoka. So tuone ni jinsi gani ambavyo tunaweza tukafanya. Ni jinsi gani ambavyo Tundu Lissu anaweza akaachiwa akaendelea na maisha yake. So hiyo ilikuwa ni habari ambayo nimeona nikusogezee. Usiache kusubscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili taarifa zote zinazokuja uwe wa kwanza kuzipata. Asante.